Kigoma ni moja kati ya mkoa ambao umetoa wasanii wengi ambao sasa hivi wote wako juu na wote wanafanya vizuri.
Yes. Yeah.
Sio lazima sana niwataje, lakini sio mbaya kuwakumbushia wasanii ambao wanapatikana Kigoma. Kwa mfano wewe mwenyewe ndio legendary hapa Kontawa, tukumbushane
Yeah.
wasanii ambao wote mnawakilisha huku.
Diamond. Wako wengi, kuna hata kwenye ule wimbo ule wa Kigoma kuna wengine hawakuwepo, lakini wako wengi, kina Misosi wote ni watoto wa Kitaichi.
Okay, sasa mimi nachokumbuka kuna Chege, kuna wewe mwenyewe, kuna Baba Levo, Diamond.
Yeah, Nasibu Abdul, kuna Levo, Ommy Dimpoz, wako Peter Mseti, tuko wengi.
Aha.
Kuna wengine hata kwenye ule wimbo hawajakuwepo.
Sawa sawa.
Ilitokea tu kwamba wale ni ambao walifanya tu, lakini tuko
Kigoma. Kwa hiyo kama unafika Kigoma ni lazima ufike stesheni. Hapa ndo kuna roundabout, lakini pia hapa kuna stendi ndogo kwa ajili ya mabasi madogo madogo ambayo yanakuwa yanaegesha maeneo haya na bajaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa juu hivi unapata image. Kwa hiyo ukipata picha kama hii ndio unajua kwamba hapa ndo nimefika Kigoma mjini. Behind the camera nipo na Cax Forili. Brother mmoja hapa, mambo ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama kaa. Hem, tuambie kitu gani kinapatikana Kigoma na mikoa mingine hakipatikani?
Kigoma, kitu cha kwanza mawese, dagaa wa Kigoma wanapatikana Kigoma tu. Kwa hapa kuna vitu vingi tu, dagaa, migebuka, wote ni wa Kigoma.
Utafutaji wa maisha ukoje hasa kwa wakazi wa Kigoma, hasa wale vijana ambao wanategemea uvuvi? Huwa ratiba zao zikoje?
Swala la uvuvi, utafutaji wa hapa kawaida, kwa asilimia kubwa vijana wa Kigoma hawavui. Unajua uvuvi si watu wa Kigoma tunaona ni kazi ngumu sana, ila walio wengi wanaovua ni majirani zetu, watu wa Burundi ndio wengi wanaovua. Si tunapiga tu mission town za humu katikati tu kawaida yani, lakini uvuvi si hatupigi.
Uvuvi sio washikaji wa Kigoma.
Uvuvi wanavua Warundi ndo wengi wanaovua yani.
Unafikiri kwa nini Tanzania nzima mkoa wa Kigoma umekuwa ukiongoza kwa kuwa na watu wenye vipaji vikubwa vikubwa ambao wametawala, tukiangalia kwenye mpira wa miguu, tukiangalia kwenye upande wa Bongo Flava na watu wengine ambao ni viongozi wa serikalini? Unafikiri sababu ni zipi?
Sababu ni kwamba kwanza Kigoma tumejaliwa, tuna watu wasikivu, wastaarabu. Kwa hicho ndo kinachosababisha tuwe na vipaji, kwamba mtu kweli akiamua kuwa kwenye mpira ni kwenye mpira, mtu akiamua kuwa msanii ni msanii. Kiukweli tunajituma kwa sababu ni mkoa ambao uko pembezoni mwa nchi ambao watu wengi hawautazami. Kwa mwisho wa siku ili mtu atoboe inabidi akaze, yani kama akiamua kuwa dereva ni dereva kweli, akiamua kuwa msanii msanii kweli, yani anapiga makolasi ya hatari, manyimbo ya kutosha ili aweze kutusua yani.
Bana, wewe umewahi kufika Dar es Salaam?
Ndio nimewahi kufika.
Kuna changamoto ambayo umewahi kukumbana nayo, labda kama treni imefika Pugu pale, watu wanasema wachu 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 wachu, wewe ile kauli huwa inakudisappoint ama unachukulia fresh?
Mimi sijawahi kukumbana nayo kwa sababu nilivyoenda Dar es Salaam nilienda kwa gari, kwa sijawahi kwenda kwa treni. Kwa hizo changamoto sijawahi kukutana nazo, japokuwa watu huwa wanazitumia kwa kusema watu wa Kigoma mawachu, si poti, wa shamba, lakini mwisho wa siku bado tunawakalisha. Ukija kuangalia hata wanaohiti da wote ni watu wa Kigoma.
Kwa Kigoma namba moja
Wanasiasa wa Kigoma, wachezaji ni Kigoma, wasanii ni Kigoma. Kwa mwisho wa siku hata wakisema Kigoma unaipondaje, wakati mwisho wa siku ndio imeshika nchi. Wasanii wote wakubwa ni wa Kigoma.
au sio? Na makamu wa rais
Kila kitu ni Kigoma, makamu wa rais Kigoma. Kwa hiyo nchi sasa hivi tumeishika Kigoma. Kwa hiyo sasa hizi hata yale mambo ya kusema si tuko Burundi, si tuko wapi, hayo mambo hayapo. Si tunatesa tu. Yaani sasa hizi ukienda sehemu yoyote unajivunia, yani unasema mimi wa Kigoma yani.
bana, asante kwa time yako. Unaitwa nani?
Haina noma. Mimi naitwa Gasto Charles Kahebo, mkazi wa Kigoma.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Baba mwenye watoto wangapi?
Mmoja tu.
Au sio? Haina noma mwanangu, big up sana. Bana, umesikia au ni wakazi ambao wanapatikana hapa mkoani Kigoma, na hapa ndio Kigoma yenyewe. Yaani ukisikia Kigoma hapa ndio mjini, na ukifika hapa kila kitu utakipata, utapata mawese, utapata nini, kila kitu kinapatikana hapa, na hivi ndivyo ilivyo, na hii ndio asili ya mkoa wa Kigoma. Asante.
wa Kigoma, Muha, King of Buha. Yes, yes yo. Hii ndio jengo letu hili.
Ona, ungechukua na hii hapa dead end, dead end.
Inaanzia leli hapa, inaishia hapa. Aminia. So poa, so kinyonge, so fresh kabisa.
Ona, chukua na hii hapa. Dead end.
Balaa, balaa.
Reli yenyewe mwisho wake ndio huo.
Hapo ndo imeishia, hapo imeisha.
Hapo ndo mwisho. Kigoma mwisho wa reli tap. Kunao.
Kama kawa bana, hapa ndio Kigoma mwisho wa reli, na hii hapa ndio rail station.
Yeah.
Wakazi wote ambao wanatokea Dar es Salaam kuja huku Kigoma, basi mwisho wao wa reli ndio huu hapa. Na unavyocheki pale kwenye kuna kama kalavati fulani pale pale ndio reli yenyewe ilipoishia kama unavyoona. Lakini hili ndio jengo lenyewe zima. Mimi nime experience leo kwa mara ya kwanza, for the first time naingia Kigoma. Nime experience kufika Kigoma mwisho wa reli. Kwa hiyo niko na my main man LINEX Sunday Mjeda.
Mkali wa msimu yote, mkali wa Kasulu, mkali wa
Ah, dada.
kama kawa.
Ah, bora mwenye.
Zishafika 60. Lingine hilo. Lingine hilo.
Mbona magoli yote yanaingia kazi? Wa Kigoma, Muha, King of Buha.
Chukua na
Yes, yes yo. Hii ndio jengo letu hili.
Ona, ungechukua na hii hapa.
Inaanzia reli hapa, inaishia hapa.
Dead end. Dead end.
Aminia. So poa, so kinyonge, so fresh kabisa.
Ona, chukua na hii hapa. Dead end.
Balaa, watu balaa. Hapo ndio imeishia hapo ndio.
Kigoma mwisho wa reli. Tap.